Naam, hujambo na karibu tena katika Waridi wa BBC tukiwa tunatokea hapa katika studio zetu za Nairobi. Jina langu ni Asha Juma. Leo katika waridi huu tunazungumza na Dal pamoja na Mama Dal. Watakuwa wanatueleza ni changamoto gani ambazo wamepitia na mpaka kufikia sasa mitazamo yao ni gani. Moja kwa moja tuende kwao na kuanza kutuelezea kwa nini leo wako ndani ya studio. Mama Dal, karibu sana. Pengine kwa mtazamaji ambaye hajakujua, hajakutana na wewe, umfahamishe tu unaitwa nani na unatokea wapi?
Kwa majina naitwa Fresha Kagonya Msamla. Mimi ndio mama Dalton ambaye ni intersex. Na nilizaliwa Kakamega na hapa naishi Kibera.
Karibu sana Mama Dal katika studio zetu.
Asante.
Na pia vile vile nimtambulishe kwako mtazamaji, ninaye hapa Dal. Dal, tuambie unaitwa nani, pengine mwenyewe unatokea wapi?
Sawa, asante. Kwa majina kamili kwa sahihi naitwa Dalton Musamula. Kuna wale wananijua kama Diana Leo na I'm the founder of Switch Intersex Kenya na mimi ni Huntha. Yeah.
Mama, hebu tuanze tu kutuelezea labda safari yako imekuwaje. Ile mara ya kwanza kabisa unagundua ya kwamba Dal yeye ni huntha ama ni intersex, kitu gani ambacho kilikujia katika akili yako?
Nashukuru Mungu kwa sababu nikibeba Dalton sikujua nabeba na nini. Niliona tu niko na ujauzito wa watoto wengi kama watoto wengine. Nikijifungua Dalton, nilijifungua Dalton akiwa msichana. Nikamaliza siku 3, Dalton akaanza kubadilika sehemu zake za siri. Na nilipata wasiwasi, nilikuwa na wasiwasi mwingi. Maana nilishindwa sasa hii ni nini? Nikajaribu kutembea, nimetembea sana na Dalton nikitaka usaidizi, lakini ikashindikana. Hapo ndipo niligundua Dalton ni intersex.
Kwanza wakati huo ulikuwa unajua intersex ni nini, ama ilikuwa ni mara ya kwanza unasikia neno hilo, ama pia umeona mtoto wa aina hiyo?
Hiyo ilikuwa kitu ya kushangaza kabisa. Manake kwa hao watoto wengine sikuwahi ona kama hivyo. Ilikuwa ni siku yangu ya mara ya kwanza kuona, ambayo ilinitia machozi sana. Nilikuwa na kilio kwa sababu ilifanya mpaka maisha yangu ikawa kwa hatari. Nikawa tena si mtu tena katika familia mahali nilikuwa nimeoleka.
Nani wa kwanza ulizungumza naye taarifa hizi?
Sasa ikawa singeweza kuzungumza na mama ya, yani shosho ya kina Dalton, kwa sababu pia yeye vile aliona kidogo akaanza kunichukia, akasema ni kama mimi nimetembea nje ndio nimepata huyo mtoto, kwa sababu kwa familia yao hawajifungui mtoto kama huyo. Sasa nikaongea ongea na nikarudi kwetu nyumbani mahali nilizaliwa, nikaweza kuongea na baba yangu, alikuwa bado ako hai, na mama yangu. Nikawaambia, tukaongea nao, wakanitia moyo, wakaniambia usijali, vitu kama hivi hufanyika. Ni vile tu wazazi wenyewe hawajitokezangi waonyeshe ulimwengu ili ulimwengu ujue maneno kama haya inatendeka. Sasa ilibidi nirudi hospitali. Nikawaambia nikizaa msichana, mtoto wangu niliona ni kama msichana, lakini naona amebadilika. Ndio sasa wakanitia moyo, wakaniambia mama, ile kitu utafanya ujaribu sana mtoto kilo zake zisirudi chini. Huyu mtoto kimlea, mlee ni kama unajua ni vile watoto wengine wanalelewa.
Kuna chochote kilichobadilika?
Sasa ndio nikakuja nikakataliwa katika boma. Majirani siwezi ishi nao vile nilikuwa naishi nao mwanzo kabla sijajifungua huyu mtoto. Wakaanza kunitenga, wakaanza kuongea, wakiniona wanaanza kuongea. Mtoto naye hakuwa free, mtoto analia kila wakati. Anasema mama, kwa nini ulinizaa hivi? Ni mimi peke yangu ndio uliona uzae hivi ama namna gani? Lakini mimi namwambia ni Mungu ndiye aliupeana. Maybe yeye ndiye ako na sababu yenye ilifanya akanipatia wewe.
Unaweza kutuelezea labda wakati huo sasa umekubali, labda umepewa taarifa kumhusu mtoto na umekubali, ni changamoto gani ambazo ulikumbana nazo?
Kusema ukweli ni ngumu, hata kukubali ni ngumu. Kwa sababu ni kitu ambacho sikuwa nimetarajia sana kwa maisha yangu. Lakini nilikuja kukikubali kwa sababu ni Mungu ndiye aliumba.
Ulichukua muda gani labda kukubali hali ya mtoto?
Nilikaa sana, nilikaa sana, nilikaa sana, ilikaa kama kidonda ukiwa na kidonda kile hakiponi. Nilikaa sana, nilikuwa nalia kila wakati kwa maisha yangu yote, nilikuwa nalia sana.
Kabla nirudi kwako Mama Dalton kidogo tu. Dalton, nije kwako. Karibu sana katika Waridi. Mara ya kwanza kabisa wewe wakati unakuwa na unapata ufahamu wa jinsi ulivyo hali yako ya kwamba wewe ni huntha, ulikuwa ni wakati gani?
Sasa okay. Wakati ambapo mimi nakuwa mtu mkubwa, nilikuwa kwa sababu mama venye ameeleza, dalili zilianza kujionyesha nikiwa nimemaliza siku 3. So wakati ninakuwa mtu mzima, nilikuwa naona nina utofauti mimi na mtu wa kawaida, kama ni mwanamke ama mwanaume, tayari naona niko na utofauti kwa mwili wangu. Lakini wakati ambapo nilikuja kugundua kabisa intersex, sababu hata nikiwa mdogo sikuwa najua hii huntha ni nini, intersex ni nini, sijawahi hata mwenyewe sikuwahi jua ni nini. So nilikuja kabisa kugundua nikiwa namaliza mtihani wangu wa darasa la 8.
Ulipokeaje hali hiyo? Nani alikuarifu ya kwamba wewe ni huntha na akilini ukawa unaelewa sasa huntha maana yake ni nini? Nani alizungumza na wewe?
Kiukweli hakuna mtu ambaye alizungumza na mimi. Kitu ambacho kilifanya nijijue kabisa niko tofauti ni wakati ambapo mtu anabalehe, kuna mabadiliko ambayo yanatokea kwenye mwili. Kama ni mwanamke anaanza kuona kifua kinanenepa, unaona hips zina grow, sauti inabadilika. Kama ni mwanamume unaona ndevu zinamea. Changes zile zenye mtu akiwa adolescent ama kama anabalehe anaona. So mimi nilikuwa naziona, lakini mimi ni msichana, so nikigrow, nikikuwa mtu mzima nimekuishwa kama mtoto msichana, ila nikijiangalia mimi sio msichana na mimi si mwanamume. So nilikuwa naona changes ambazo ni za kiume, ilhali nimekuishwa kama mtoto mwanamke, yeah, wa kike. Yeah. Kwanza kusoma kwangu hakujakuwa rahisi kama huntha. Nimekuwa kwa zaidi ya shule kama 10 nikizungushwa sababu ya like courtesy of my sexuality. So unaenda shule hii, wanakuja wanagundua, unajua nilikuwa mtoto mdogo. Na kwanza mama alikuwa akiniambia ukienda haja usiende na watoto wengine, ukuwa unaenda peke yako, sababu ile naficha uchi wangu, unaona. Sasa unajua nilikuwa mtoto mdogo na mara mingi nilikuwa nikijikuta nimeenda shuleni. Hata sasa hivi ukiwa na rafiki yako wa karibu, ukienda msalani kujisaidia atakufuata pia, mtaenda msalani. So nilikuwa najikuta nimepatikana na amejua venye niko, na wakijua hivyo nikisema natoroshwa napelekwa shule ingine. Mpaka ilipofikia muda ambao kuna muda nilienda nikasomea kwenye dadangu mkubwa marehemu alikuwa ameoleka, nikaenda kusomea huko. Na kwenye ile harakati nikiwa nasomea huko, nilikuja nikagundulika venye niko na nikaitwa, nikatolewa nguo zangu kwa hiyo shule na walimu wakaniita kwa staff room, wakanivua mavazi yangu na nikafukuzwa hiyo shule. Na bado pia nikafukuzwa in the same village, nikaambiwa nisiipatikana, na nilikuwa mtoto mdogo kabisa.
Kuna kipindi ambacho ulikosa kumwelewa mama? Ulidhani labda kwa maisha yako mama hakuelewi ama haelewi hali yako?
Hata sio mama tu peke yake. Kuna kipindi ambapo nilikuwa naona ni kama kila mtu hanielewi, na singeweza kuwalaumu kwa sababu ni ukweli. Hakuna mtu ambaye, tuseme kipindi kile sidhani kama kuna mtu ambaye alikuwa na knowledge ya intersex. Unaona? Sasa mama alikuwa ameegemea sana upande wa msichana, sababu amenilea kama msichana, kuvaa ni kama msichana, zile kazi ambazo wewe umelelewa Aisha ukifanya pale nyumbani nizo kazi ambazo pia mimi mamangu alinilea na kunifunza niwe nafanya, kufagia nyumba, kuosha vyombo, kufanya nini kama mtoto wa kike. So ilipofika hata huo wakati nilishindwa kumwelewa, sababu pia sikuwa na mzazi wa kiume ambaye angenielekeza. Sasa wakati ambapo nimeamua kubadilika nikuwe mwanamume, sina father figure kwa maisha yangu wa kunielekeza sasa mwanaume anafaa afanye hivi tofauti na jinsi ambavyo nimekuzwa na mamangu nikionyeshwa.
Wakati unaanza kujikubali, kitu gani hasa kilikufanya wewe ukajua kwamba hapa nilipofikia hapana, mimi si msichana na lazima nikubali hali yangu kwamba mimi sio msichana, bila kujali dunia inasema nini?
Hiyo ilikuwa Wakati ambapo nishamaliza shule, nilikuwa nishakuwa na knowledge. Sababu nikiwa shule nilikuwa nakejeliwa sana. Kama high school kuna hii topic ya reproduction, kuna huu mmea ambao ni wa papai huyu. So mmea wa papai kuna mmea wa kike na kuna mmea wa kiume. So wakati wa hiyo ni germination huwa inakuwa tofauti, yani huwezi pata papai ambaye ni papai, kuna papai wa kiume na papai wa kike. So ilikuwa ikifika kwa hiyo topic, wanafunzi wanauliza mwalimu, na mwalimu, kuna watu ambao pia wako na jinsia kama hiyo. Kuna watu ambao wako na jinsia ambayo ni jinsia moja tu, unapata mtu ni jinsia mbili kwa mwili mmoja. So mwalimu hapo alikuwa anawajibu, anawaambia kuna inaaminika wako lakini hatujawahi kusikia. So ilikuwa inakuwa ni mjadala mrefu sana darasani ambapo wanafunzi wote walikuwa wanaishia kuniegemea, wananiangalia, wakinicheka, wakinikejeli. So nashukuru Mungu ilikuwa kidato cha tatu, nikiingia cha nne huko. So kunikejeli kwao ndio ilikuwa inafanya na mimi pia naamua kufunguka, sababu nasema nikiamua nikunywe sumu, nikiamua nijiue, nikiamua nijifanyie kitu mbaya, ni nani? Maybe kuna mwingine atawahi zaliwa akiwa kama mimi, ama kuna mwingine mahali kama mimi tayari anapitia chenye napitia na hana mtu wa kuzungumza naye. Nikaamua mimi nianze kufanya research, ndo niweze kujielewa, ndio nikimaliza shule hata nikitoka huko nje kama nimejikubali, itakuwa rahisi mimi kumuelimisha mama yangu ama marafiki zangu ama watu ambao ni wa karibu na mimi kuhusu huntha. Yeah.
Mama, pengine kuna kitu chochote katika makuzi, katika wakati unamkuza Dal, kitu gani ambacho umejifunza kuhusu jinsia? Yaani unaweza kusema nini leo?
Ningesema kwanza asante sana kwa Mungu kwa sababu alinipatia huyu mtoto. Na ningeweza sema kama uko na mtoto kama huyu wangu Dalton, ninajivunia kwa sababu ni mtoto kama wengine. Maybe ni ulemavu tu, kama sifuati ile maneno watu wanaongea, kama sifuati vile nilichukuliwa wakati nilimzaa. Mahali ambapo iliweza kufika Dalton akajitokeza ni wakati alirudia shule. Hapo ndipo ikabidi tubadilishe jina yake. Juu alikuwa anasoma kama Diana leo, na ndio sasa tukaenda tukaamua juu sasa ni kijana. Ndio sasa tukaamua tumuite Dalton Msamula. Hapo ndipo sasa Dalton alijua sasa yeye ni kijana. Na ndio akajitokeza kabisa kuambia watu.
Dal, ni kitu gani ambacho unaamini labda dunia ilikuelewa vibaya?
Jibu langu ni wakati kila mtu hataki kuelewa ama kuamini huntha wako. Ya jinsi tu unaweza sema mimi ni mwanamume na mtu aseme au ukweli, ama mimi ni mwanamke na mtu aridhike aseme sawa. So hakuna mtu ambaye sasa hivi ati anaridhika tu ukimwambia mimi ni huntha bila kukutoa mavazi yako.
Mama, upande wa kwako, kitu gani ambacho unahisi labda dunia imekosa kukuelewa wewe kama mama ambaye umekuza na unakuza kijana ama mtoto ambaye ni huntha?
Kwanza sana ningependa dunia yote ielewe kwamba ukiwa mjamzito kubali kwa chochote chenye kitatokea. Usitarajie tu utazaa mtoto mwenye ako vizuri. Kubali kwa sababu mwenye anaumba Mungu, mtoto ni Mungu. Wazazi wale wako kama mimi, wale walizaa watoto kama mimi, kama wako na mtoto kama huyu wangu, wasitupe watoto, maana ni wengi sana. Ukiona kama uko na mtoto kama hivi, umekataliwa, unafikiria saa zingine unajikuta umewacha mtoto wako. Hayo tu, hayo yote ni mapito. Na Mungu akikupatia mtoto, yeye mwenyewe anajua ni sababu gani amekupea.
Matarajio yako ya baadaye ni gani?
Furaha yangu itakuja kwa wakati ambapo nitaona niko huru mimi kama huntha, hata kupiga kura, kufanya nini kama huntha. Nikiambia mtu mimi ni huntha, yani hakuna maswali mengi, anakubali jinsi nilivyo.
Asante Mama Dal, na pia vile vile Dal, asante sana kwa kukubali kuja katika studio zetu za BBC Swahili.
Asante.
Ninaamini ya kwamba Mungu hawezi kumpatia mja wake kile ambacho ni kigumu, hawezi kukiendeleza. Kwa uwezo wa Mungu mwenyewe anaendelea kupeana njia zake, na ninaamini ya kwamba kupitia nyinyi wawili basi wengi duniani wanajifunza. Asanteni sana.
Asante.
Asante.